Mukaddima kwanza. Mukaddima wa pili, unapozungumza masala, hebu zungumza taratibu tu kwa elimu, fikisha hoja yako, nenda zako, usilazimishe lazima iwe vile unavyosema wewe mkweli. Kwa hiyo na mimi haya nitakayoyakarrir hapa si lazima unisikize, mimi nitataja tu adilla vile utakavyoona wewe. Baada ya hapo khair, ni khilafu ya maulama na ni fiqhi, watu wamekhtalifiana toka tangu. Kwa hiyo ukizungumza masala haya kuwa mpole, ni masala ya kifiqhi, fikisha hoja yako, wala usiwe na jazba na fujo kama ambaye ni masala ya bid'a na sunna. La. Tayib, masala ya ngapi? Ya saba manane? Ya saba. Nimesema kuna nane, bado saba alafu nane. Masala ya nane, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, na kwenye riwaya sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Hii ni khitab. Hii khitab imeelekezwa kwa nani? Kwa Waislamu wote. Sumu liruyatihi, yani Waislamu mkiuona mufunge, wa aftiru liruyatihi, na mkiuona mufungue. Na idha raaitumuhu, mkiuona nyinyi Waislamu fasumu, wa idha raaitumuhu faaftiru, na mkiuona mufungue. Tuanze hii hadithi. Je, ru'yatu ahli baladin, ru'yatu ahli balad au ru'yatu ahli baladin lilhilal talzamu ru'yatuhu lijami'i albuldan? Je, sehemu moja ikiona mwezi ni wajibu kwa miji yote ambayo haikuona kando na ule uliouona kufunga, ama uwajibu ni kwa ile sehemu peke yake bila sehemu nyingine? Nadhani ndio masala yenye utata. Kwa hiyo tuanze hapa, idha raaitumuhu fasumu. Jumhur ya al-Hanabila wal-Malikiyya wal-Hanafiyya wakasema hii ni khitab am, kwa hiyo kila mahali wakiuona wafanye nini? Wafunge. Wa qaul inda Shafi'iyya, na madhhabu Shafi'iyya, na qaulun inda al-Hanabila wa qaulun inda al-Malikiyya wa qaulun inda al-Ahnaf. Kwa hizi madhhabu zote tatu, sio tukisema jumhur kwamba hao wengine hawakusema kabisa. Madhhabu zao pia zote madhhabu nne, huku ziko na huku zipo, japokuwa hii ya kusema ya kwanza ndio hizi tatu zina nguvu zaidi. Shafi'iyya na hizi kauli nyingine wakasema ndiyo hii ni khitab am, hii ni khitab am, lakini je, ni amun ama ni amun makhsus? Hawa wakasema ni am, yani kila mahali ukionekana sehemu lazima watu wote wafunge. Hawa wengine wakasema la, sio hivyo, sio hivyo, haiwalazimu wengine. Wayustadallu lahum, nyingine katika dalili ambayo yustadallu lahum, sio mastadallu bi, yustadallu lahum, kwamba kauli ya Allah mfano wake wa aqimu salah, wa aqimu as-salah. Hii khitabu ni ya Waislamu wote ama baadhi ya Waislamu? Waislamu wote. Lakini je, kukiingia alfajiri sehemu ni wajibu kwa kila mtu Muislamu aswali kwa kuwa fajiri imeingia sehemu fulani? Wazi. Ikifika dhuhuri sehemu, je, ni wajibu watu wote waswali adhuhuri ile ulimwenguni kwa kuwa sehemu ile imefika, kwa sababu wa aqimu sala ni khitabu ya wote? La, tuafikiana la. Kwa hiyo hawa wakasema pia sumu liruyatihi ni khitabu ya Waislamu wote, lakini hailazimu kuona mwezi kwa hawa na hawa walazimike. Wazi? Hii ni kauli yao, na la shaka ukiangalia ina nguvu. Tayib. Hadithi nyingine kwenye masala haya ni hadith maarufu ya Quraib. Hadith maarufu ya nani? Ya Quraib. Hadith kwenye Sahih Muslim. Sikizeni hadithi vizuri. An Quraib radhiyallahu anhu anna Umm al-Fadl bint al-Harith radhiyallahu anha, Umm al-Harith bint al-Fadl ambaye ni mamake Abdullah ibn Abbas. Mamake Ibn Abbas alimtuma, ba'athathu ila Muawiya bisham, alimtuma huyu Kurayb kwenda wapi? Sham, kwa Muawiya, kutoka Madina mpaka Sham, takriban kilomita 1120. Wazi? Kutoka Madina mpaka Sham. Qala faqadimtu Shama, Asema Kurayb, nikafika Sham, faqadaitu hajataha, nikakidhi ile haja alionituma, yale ambayo alikuwa anituma nayo nikamaliza. Wastahalla alayya Ramadan wa ana bisham, mwezi wa Ramadan ukaniingilia, yani ikatangazwa mwezi umeonekana, yeye akiwa yuko wapi? Yuko Sham. Faraaitu alhilala lailata aljumuah, nikauona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Lailatul Jumuah, yani usiku wa kuamkia Ijumaa. Thumma qadimtu almadina fi akhir ash-shahr, asema kisha nikarudi zangu Madina mwisho wa mwezi, yani mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Alianza kufunga Sham, kisha mwisho mwisho kawa yarudi zake wapi? Madina. Fasalani Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema Ibn Abbas akaniuliza kuhusu masala ya mwezi. Faqala mata raaitumul hilal, akamwambia nyinyi mmeuona lini mwezi? Faqultu, asema Kurayb, nikamwambia Ibn Abbas, raainahu lailatal jumu'ah, tumeuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Faqala Ibn Abbas akamwambia, anta raaita, wewe pia umeuona? Faqultu na'am, akasema ndiyo mimi nimeuona. Waraahu nnasu wasamu, na watu pia wameuona na wakafunga. Wasama Muawiya, na Muawiya pia amefunga. Faqala, akasema kumwambia, lakinna raainahu lailata sabti, sisi tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Kwa wamepishana kwa siku ngapi? Siku moja. Fala nazalu nasumu hatta nukmila 30. Tumeuona Jumamosi, Ibn Abbas sasa tumeuona Jumamosi na tutaendelea kufunga mpaka tumalize 30. Au narahu, ama tufanye nini? Tuone kwa 29. Mpaka tumalize ngapi? 30, ama tuone 29. Faqultu, asema Kurayb nikamwambia Ibn Abbas, awala taktafi bi ru'yati Muawiya, hutosheki kwamba kule Sham watu wameuona na nyinyi mkafunga, yani mkafuata mwezi wa Muawiya, mbona msitosheke na hilo? Ala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyamihi, mbona hutosheki na kuona kwa mwezi Muawiya na kufunga, kwani usitosheke? Faqala la. Ibn Abbas akamwambia la, hapana. Hapana nini? Hapa kuna tawili ya muzafana, lakini la ipo wazi. Nyinyi mmeelewa hapana nini? Bimaana la, hatutosheki na mwezi wake wala hatufungi kwa mwezi wake. Kwa nini? Kisha akamalizia akamwambia Ibn Abbas akasema, hakadha, hivi vipi hivi ninavyofanya kwamba hatutosheki na mwezi wake, tutafunga mpaka 30 ama tuone. Hakadha, hivi amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndivyo alivyotufundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ina hukumu ya nini? Ya rafa, kwamba hii hukumu hii si ya Ibn Abbas, ni hukumu ya nani? Ya Mtume. Hivi ndivyo alivyotuamrisha. Ukisema labda ni ijtihadi ya Ibn Abbas, tayib, ni ijtihadi ya Ibn Abbas. Kujitahidi kwenye nini? Kusema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wale waliosema utafunga na mwezi wa pale ulipo, si mwezi wa popote, wakategemea hii hadithi kwa udhahir wake ilivyo. Na wengine waliosema la, tutafunga na mwezi wa popote, hii hadithi wakaifanyia ta'wil, yani wakatafsiri kwa tafsiri nyingine, wakaona kwamba, wakasema wengine hii ni ijtihadi Ibn Abbas, wengine wakasema alirudisha Ibn Abbas alikataa kwa kuwa ni khabar ya Kurayb peke yake, lakini la, khabarul wahid ni maqbul. Kwa hiyo hizo hujaj hazitasimama, kwa hiyo itabaki hivyo. Tayib, maulama wasema nini walipoitaja hii hadithi kwenye vitabu vyao, wakaashiria vipi? Al-Imamu Muslim kwenye sahihi yake, babu ya hii kitabu sawa sawa amefanya tabwib ni al-Imamu An-Nawawi ama Al-Qadhi Iyad, asema babu bayani anna likulli baladin ru'yatahum, mlango uliokuja kubainisha, ni hadithi yabainisha kwamba kila mji una muandamo wao. Wazi? Kwa ni masala ya khilaf qadiman.
Yasiwe na fujo. Wa annahum, na kwamba wao wakiuona, idha ra'au alhilala bibaladin, wakiona mwezi kwenye mji, la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum, hukumu yake haithibiti kwa wale ambao wako mbali na ile sehemu. Wazi? Hii ni maneno kwenye Sahih Muslim. Na al-Imam Tirmidhi kwenye jamii yake akasema, babu ma jaa likulli ahli baladin ru'yatuhum, mlango uliokuja kuelezea kwamba kila watu wa mji wana muandamo wao. Haya ni maneno ya nani? Al-Imam Tirmidhi. Al-Imam An-Nasa'i kwenye sunani yake, angalia muhadithuna, hivi ndivyo walivyotaja. Qala babu ikhtilafi ahli al-afaqi fi ar-ru'ya, mlango uliokuja kuelezea tofauti ya watu walioko ufuq mbalimbali kwenye muandamo wa mwezi. Ibn Khuzaima kwenye sahihi yake asema babu au babun ad-dalilu, tukisema babun ad-dalilu ala anna al-wajiba ala ahli kulli baldatin, ala ahli kulli baldatin siyamu ramadana liru'yatihim la ru'yati ghayrihim. Ibn Khuzaima asema hii ni dalili kwamba uwajibu kwa kila mji ufunge mwezi wa Ramadhan kwa muandamo wao, si kwa muandamo wa wengine. Qala sahibu Tuhfati al-Ahwadhi, dhahiruhu yadullu ala anna likulli ahli baladin ru'yatahum wala takfi ru'yatu ahli baladin li ahli baladin akhar. Asema udhahiri wa hii hadithi ni kwamba kila mji utafunga kwa muandamo wao na haitoshi kuona kwa mji mwingine iwe ni wafunge watu wa mji mwingine. Hii ni madhhabu ya waliomili, au ukiangalia hii ni madhhab ya almuhaddithin. Waqad haka at-Tirmidhi hadha alqawl wa lam yahki ghayrahu. Na Imamu Tirmidhi ametaja hii qaul na hakutaja kauli nyingine. Na hii ndio asl. Hii ndio asl, yani kabla hizi khilaf, hii ndio asili. Asili ilikuwa kila watu wakifunga na pale watakapoona, kabla ya kuja hii mitandao, kwa sababu hii kujua kwa wakati huo huo sehemu fulani imeona, sehemu fulani imekuja juzi na jana. Maana zama hizo ilikuwa watu wakifunga kwa kuonekana mwezi pale walipo. Hii ndio asli. Na haya masala Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha nyakati iwe sababu za hukumu, kama alivyofungamanisha vitendo viwe sababu za hukumu. Yani mfano mwizi kukatwa mkono ni paka kule aibe ifike nisab, ndio sababu ya kukatwa mkono. Swala haiswali paka ifike wakati fulani. Saumu haifungwi paka ifike wakati fulani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha sababu ama amefungamanisha nyakati na vitendo akazifanya ni sababu za hukumu. Nitaje maneno al-Qarafi kwenye Adh-Dhakhira, kisha tusonge kwenye masala ya mwisho. Asema nasaba Allahu ta'ala al-awqat asbaban lil-ahkam. Allah ameweka hizi nyakati kuwa ni sababu ya hukumu, kalfajri wazawali wa ru'yati al-hilali, kama alfajri na zawal na kuonekana kwa mwezi. Kama nasaba al-af'ala asbaban, kama vile alivyoziweka vitendo kuwa ni sababu za hukumu, nahwa sariqa wa zina, mfano wa kuiba na uzinifu, mtu apigi mawe hasimamishiwe hadi pakaibe hizo. Wal awqatu takhtalifu bihasabi al-aqtar, nasema na nyakati zatofautiana kwa tofauti ya miji na sehemu. Fama min zawali alqaumi illa wa huwa fajrun liqaumin, fama min zawali liqaumin illa wa huwa fajrun liqaumin, hakuna sehemu yote ambayo jua litabeta isipokuwa wakati ule labda ni alfajiri kwa wengine, mko wengine ni adhuhuri, wengine ni alfajiri. Wa asru liqaumin, na labda wakati ule ni alasiri ya wengine. Wa maghribu liqaumin, na ni maghrib kwa wengine. Qala wa nisfu al-layli liqaum, na labda ni nusu ya usiku kwa wengine. Bal kullama taharrakat ash-shamsu darajatan fatilka ad-darajatu bi'ayniha hiya fajrun wa tulu'u shamsin wa zawalun wa ghurub wa nisfu layl wa nisfu nahar. Al-Qarafi asema Jua likienda daraja moja, likitaharak daraja moja, basi ile ile taharruk ile ile ni alfajiri kwa wengine, jua limechomoza kwa wengine, ni zawal kwa wengine, ni ghurub kwa wengine, ni nusu ya usiku kwa wengine, hakadha. Wasairu asma'i zamani yunsabu ilaiha bihasabi aqtarin mukhtalifa. Kwa hiyo na zama zote na majina ya zama zote itanasibishwa kwa namna ya zile sehemu tofauti tofauti. Haitwi alfajiri isipokuwa fajiri ya wale sehemu, haitwi dhuhuri isipokuwa dhuhuri ya wale watu wa ile sehemu. Kisha akasema Al-Qarafi, wa khataba Allahu ta'ala kulla qaumin bima yatahaqqaqu fi qatrihim la fi qatri ghayrihim. Na Allah amewahutubia watu, amewaashiria khitabu watu kwa kila vile itakavyohakiki kwenye miji yao, sio kwa vile itakavyohakikika kwa miji ya wengine. Fala yukhatabu ahadun bizawali ghairi baladihi wala bifajrihi. Kwa hiyo hahutubiwi mtu wala hafanyiwi khitabu mtu kwa zawal, kufanyika zawal, yani ya dhuhuri kufika kwenye mji ikawa naye ameambiwa kwako pia itakuwa dhuhuri kwa sababu mji fulani ni ya dhuhuri, ama fajri ya wengine ikawa ni fajri kwa watu. Wa hadha mujma'un alayhi, na hili ni ijma' halina shaka. Akasema wakadhalika alhilalu, na pia mwezi ni hivyo hivyo. Bimaana mwezi weza ukachomoza kwa wengine, hailazimishi kwamba kuchomoza kwa wale iwe ni kwa wengine pia hukumu ya wafuata. Kama vile jua linavyochomoza kwa wengine ama linavyotoka kwa wengine haiwi hukumu ya wengine, pia mwezi ni vile vile. Sema tofauti, mwezi ni kwa masiku, jua ni kwa masaa. Kwa hiyo akasema wakadhalika alhilalu matali'uhu mukhtalifa, machomozi yake ni tofauti. Nisimame hapa. Matali', watu wengi hawafahamu maana matali'. Mtu afikiri matali ni wakati. Matali' si wakati. Matali ni machomozi. Yaweza kuwa nyinyi na mji fulani muda ni sawa sawa, time ni zile zile, lakini machomozi ya jua ni tofauti. Wengine ukapata waswali fajri saa 10, kwenu ni saa 10 vile vile, lakini kwao jua limeshaanza kutoka, mwangazo amepata fajr, kwa hiyo kwao ni alfajiri, lakini kwenu ni usiku. Na hili laeleweka kwa watu wanaofahamu. Kwa hiyo matali ni tofauti ya machomozi, si tofauti ya nini, ya wakati, ni tofauti ya machomozi. Tayib. Kwa hiyo ni maneno ya Al-Qarafi, asema pia hilal ni vile vile itatofautiana kulingana na matofauti ya machomozi kama vile ilivyo ijma' kwenye masala ya jua. Tayib. Masala ama nitaje pia kauli ya Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah al-Muhaqqiq. Kauli yake ngumu kuiacha. Acha tutaje kauli ya Ibn Taymiyyah. Asema mas'alatu ru'yati ba'd al-biladi ru'yatun li jami'iha. Asema haya masala ya kusema kuona baadhi ya mji basi ni muandamo kwa miji yote. Ibn Taymiyyah asema fiha ittirab. Haya maneno hayasimami sawa sawa. Wenyewe kwenye kusema muandamo wa dunia mzima, Ibn Taymiyyah asema kuna ittirab kwenye haya maneno. Kwa nini? Asema fa innahu qad haka Ibn Abd al-Barr al-ijma' ala anna al-ikhtilafa fima yumkinu ittifaq al-matali' fihi, kwamba khilaf ni kwa zile ambazo zawezekana kunini kukhtalifiana matali' zake. Fa amma ma kana مثل الأندلس وخراسان فلا خلاف أنه لا يعتبر. Asema lakini miji ikiwa mbali mbali, hakuna khilaf kwamba kuonekana kwa huku haizingatiwi kwa huku. Asema hakuna khilaf kwenye hilo. Kwa ni ijma, hakuna khilaf kwamba miji ikiwa mbali hailazimiki mji mwingine ufanye nini, ufunge kwa kuonekana mji mwingine ukiwa mbali. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na maneno mingi. Hii risala nimetaja maneno mengi, lakini si wakati wa bast. Almuhim, kwa hiyo wallahu a'lam, wallahu a'lam, ikhtilafu al-matali' ni jambo lipo. Ikhtilafu al-matali' ama utofauti wa machomozi ya jua ni jambo halina khilaf, na vile vile utofauti wa machomozi ya mwezi ni jambo ambalo ukiangalia kwa nadhar liko sawa. Nivunje kitu kimoja kabla sijaendelea, lakini mtu aweza akasema lakini mwezi ni ule ule, sah?
Mwezi ni mmoja. Ni kweli atajua mmoja, lakini hapa kwa mwezi wacha nibainishe, nitaje maneno ya Al-Alusi kwenye Ruhul Maani. Mwezi ni mmoja, haiwezekani kwamba umeonekana watu useme hao, kwa hiyo mna mwezi wenu, maneno kama hayo. Qala Al-Alusi fi Ruhil Maani, mimi nataja maneno ya ulama, sijataja langu hata moja. Qala Al-Alusi fi Ruhil Maani, Al-Alusi asema kwenye Ruhul Maani, wa ru'yatul qamari fi balad, na kuonekana mwezi kwenye mji, la tastalzimu ru'yatuhu fi jami'i albiladi darurata ikhtilafi almatali'. Kuonekana mwezi kwenye mji hailazimiki kuonekana kwake kwenye miji yote, kwa sababu kuna hili jambo la udharura la utofauti wa machomozi. Kisha akasema faqad yakunu alqamaru tali'an ala qaumin ghaiban an akharin, yawezekana mwezi ukachomoza kwengine, kwengine usichomoze. Wa maksufan inda qaumin ghairu maksufin inda akharin, na ukawa mwezi ule ule umeshikwa kwengine na kwengine haujashikwa. Ama hamjaona hii? Miezi mingapi? Mbona huu ushikwa kwengine haujashikwa? Ulioshikwa ni upi na ambao haukushikwa ni upi? Sijui tutafahamiana. Ukifahamu hapo utafahamu. Ndio maana nikakwambia fungua kifua chako, si masala ya sunna na bid'a. Mwezi washikwa sehemu, ikafika sehemu mwezi umeshikwa, watu wakaswali, mwezi umeshikwa kabisa, na sehemu nyingine hakuna habari hiyo, na mwezi uko sawa, watu waona vizuri. Ni mwezi upi huu ulioshikwa na ni mwezi upi ule ambao hukushikwa? La shaka. Kwa hiyo kuonesha machomozi yale si machomozi ya wengine, kama vile jua la wale si jua la, yani jua ni lile lile, lakini tofauti ni kwenye nini? Kwenye machomozi. Tofauti ni kwenye machomozi. Kama kwengine jua laweza kama hakuonekani jua, na kuna sehemu ambao yaketi jua kwa siku kadhaa bila jua kuzama. Mshasikia sehemu hizo? Ziko sehemu. Nimesahau yaitwaje, lakini nimesoma na baadhi ya vijana kwao jua halizami siku tatu. Jua kabisa, jua kabisa haliwahi kuzama. Liko aliona lile katikati. Huku twaliona lafanya nini? Lazama. Jua lile lile moja, lakini tofauti ya nini? Ni machomozi. Kwa ikhtilafu al-matali ni jambo dharuri lipo. Ndio maana hata Ibn Abd al-Barr, ni madhhabi ya Malikia, wao wanaona mwandamo wa popote, lakini Ibn Abd al-Barr akasema jambo la ikhtilafu al-matali ukiliangalia vizuri ni jambo lipo. Yeye kamili na kauli kwamba ikhtilafu al-matali ni jambo lipo. Ni jambo lipo. Kwa wallahu aalam, masala ya ikhtilafu al-matali ukiangalia kwa uzuri, Ibn Uthaymeen kwenye Sharh al-Mumti', hicho kitabu kwa hapo, pia ametaja jambo la ikhtilafu al-matali ni jambo lipo. Sitaki kunukuu kauli nyingi. Tayib.